Tulikuja kuonana Mheshimiwa Waziri kama timu ya mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kuona namna ambavyo tutaenda sambamba na mpango wa wizara katika swala la kilimo cha alizeti kwa mwaka huu, kwa sababu mkoa wetu ni miongoni mwa ile mikoa mitatu iliyopewa kipaumbele kwenye kuzalisha alizeti, na sisi kama mkoa tungehitaji tuwe na steki kubwa kwenye ile nafasi ambayo Tanzania inategemea sana uzalishaji wa alizeti kwa ajili ya mafuta ya chakula. Na lengo mahususi ni kuona namna ambavyo wilaya zinazozunguka makao makuu ya jiji la Dodoma wanakuwa ni wanufaika wa kwanza kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo, hususani kwenye zao la alizeti ambalo tunaamini wilaya zetu tatu, Kongwa, Chemba na Kondoa, ni wakulima wazuri sana na wakulima wakubwa sana kwenye zao la alizeti. Na matarajio yetu ni kuona kwamba changamoto ya mafuta ya kula ambayo hasa ndio inayotudrive sisi kuona kwamba kama nchi hatuna sababu ya kuimport kiwango hicho kikubwa kutoka nje kwenye vitu ambavyo tunaweza tukavimudu sisi wenyewe, na mapokeo mazuri ya wizara na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kuona kwamba mapinduzi ya kilimo hususan kwenye eneo la uzalishaji wa mbegu za mafuta ya chakula yanafanyika. Sisi kama mkoa na uongozi na wananchi wetu tuko tayari kuona na kuhakikisha kwamba kwa mwaka huu tunaoenda kwenye msimu wa kilimo tunakuwa na kilimo chenye tija na hususani kwenye eneo la alizeti, lakini kuona namna ambavyo block farming itaweza kufanyika kwa ufanisi, lakini namna ambavyo wakulima wetu wadogo wadogo kule vijijini tutaweza kuwafikia ama mmoja mmoja ama kuwaunganisha kwa pamoja, ili yale malengo na matarajio ya wizara kuona tunakuja kwenye kufanikisha jambo hili yanafanikiwa kwa unafuu zaidi kule vijijini. Na sisi kama viongozi tutatoa support yote kwenye mkoa kuhakikisha kwamba kila modo inayowezekanika kumsaidia mkulima wa mkoa wa Dodoma kuweza kufanya kilimo chenye tija kwenye eneo la uzalishaji wa alizeti inafanyika. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na timu yake na wizara kwa namna ambavyo wamechukulia kwa uzito sana swala la mafuta ya chakula kuweza kuzalishwa kwa sehemu kubwa ndani, tufike mahala ambapo hata kama tuna import kutoka nje, basi na sisi tuna mafuta ambayo ni mazuri sana tunaweza kuyaexport kwenda kwenye nchi za wenzetu.